Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tutakwenda kuangazia moja habari ambayo imepata mashiko zaidi kwa kuandikwa kwenye magazeti na kuelezwa kwa uelewa tofauti kulingana na taarifa zenyewe zilivyokuwa zikipatikana. Hili ni suala la malipo ya pensheni kwa wafanyakazi wastaafu. Kwa sasa sheria mpya ambayo imeanza kutumika Agasti mosi yaeleza ya kwamba ukishastaafu utapata asilimia 25 ya fedha zako, kisha baada ya hapo kwa miaka 12.5 utaendelea kulipwa ile asilimia 75 ambayo imesalia. Tutaangazia kwa kina kuhusiana na hili ambalo limeanza kuibua mawazo mchanganyiko kutoka kwa kila ambaye anaonekana anaguswa katika hili. Katika kuangalia hili hii leo tumemwalika mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka SSRA ambao wao ndio wanaangalia hii mifuko miwili ambayo kwa sasa ipo tofauti na zamani ambao kulikuwa na mifuko mengi. Huyu ni Honorius Njole. Karibu sana bwana.
Asante sana, nashukuru.
Kwema.
Kwema kabisa, nashukuru sana.
Lakini kando yake tunaye Dr. Yahya Msigwa. Yeye ni katibu mkuu kutoka Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi hapa nchini. Kwa maneno machache unaweza ukasema TUCTA. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Na mimi ninayekualika Nurdin Selemani ndiye ambaye anakuambia twende sote mpaka hapo tutakapohitimisha mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Tuanze kwako Njole kabla tujaenda kwa mwenyewe mwenye wafanyakazi wake.
Asante, asante, nashukuru sana. Kwanza kwa niaba ya Mamlaka ya Usimamizi wa Sekta ya Hifadhi ya Jamii na serikali kwa ujumla, tunashukuru kupata fursa hii ili pengine tuweze kufafanua machache ambayo kama ulivyosema yamekuwa yakipata tafsiri tofauti ambayo kwa kiasi fulani yamekuwa yanachanganya wanachama pengine na wadau wengine wa sekta ya hifadhi ya jamii. Kwanza niseme kwamba kama wanavyofahamu, tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2017 ilitungwa sheria namba 2 inayoanzisha mfuko wa hifadhi ya jamii kwa ajili ya watumishi wa umma. Na matokeo ya kutungwa kwa sheria hiyo ilikuwa ni kuunganisha mifuko minne ya pensheni na kuunda mfuko mmoja wa watumishi wa umma, lakini pia kufanya marekebisho katika sheria ya NSSF ili kuufanya mfuko wa NSSF kuwa mfuko mahususi kwa ajili ya wafanyakazi waliopo sekta binafsi. Sasa baada ya kutungwa kwa sheria hiyo, kama ilivyo kawaida, sheria hiyo ilikuwa inampa mamlaka waziri mwenye dhamana ya sekta ya hifadhi ya jamii kutunga kanuni mbalimbali za utekelezaji wa sheria hiyo, ikiwa ni pamoja na kanuni kwa ajili ya ukokotoaji wa mafao. Sasa kanuni za ukokotoaji wa mafao zimetungwa kanuni mbili. Kanuni zimetungwa za aina mbili. Kanuni za jumla zinazoweka mchakato wa mwanachama akistaafu anapata vipi mafao yake, unajaza fomu gani, ni taratibu gani mwanachama anapaswa kufanya ili aweze kupata mafao yake. Hiyo ni kanuni ya jumla. Lakini ipo kanuni mahususi sasa kwa ajili ya ukokotoaji wa mafao yote yaliyoainishwa kwenye sheria namba 2 ya mwaka 2018, lakini pia na yale ambayo yameainishwa kwenye sheria ya NSSF. Sasa labda niende moja kwa moja kwenye hili eneo ambalo umelizungumzia na ambalo linaonekana pengine limepata tafsiri ambayo kidogo inachanganya. Pamoja na vikokotoo mbalimbali vilivyoainishwa kwenye kanuni hiyo, kwa maana ya vikokotoo vya mafao mbalimbali, kwa sababu mafao yako tofauti, kipo kikokotoo mahususi kwa ajili ya mafao ya pensheni. Sasa kikokotoo hiki kina vigezo mbalimbali. Kama ulivyosema, tumekuwa na mfumo wa ukokotoaji wa mafao kabla ya kanuni za mwaka 2018. Lakini pia tumekuwa na mfumo sasa mpya wa ukokotoaji wa mafao chini ya kanuni za mwaka 2018. Niseme tu zinafanana kwa kiasi kikubwa, lakini kuna maeneo ambayo zinatofautiana. Na tofauti ya kwanza ni hiyo ulioizungumzia kwamba tumeenda kwenye mfumo ambao ule utaratibu wa mgawanyo wa pensheni. Namna pensheni inavyokokotolewa, inakokotolewa pensheni yote kwa maana ya full pension. Alafu sasa utaratibu wa ulipaji hapo awali kwa mifuko ya PSPF, LAPF na GPF, ulipaji wake ulikuwa ni kwamba mwanachama anapoondoka anapata asilimia 50, alafu 50 inayobaki inagawanywa kwa malipo kwenye utaratibu wa kila mwezi, ambapo mwanachama analipwa mpaka pale atakapopoteza uhai wake. Sasa tumeenda kwenye utaratibu ambapo ile full pension ikipatikana inagawanywa mara mbili kama kawaida, lakini sasa mwanachama anapoondoka ile mkupuo anapata asilimia 25, alafu kiasi kinachobaki cha asilimia 75 atalipwa kwa utaratibu wa kila mwezi. Maana yake ni nini? Maana yake utaona dhahiri kwamba sasa mfumo huu umelenga kumpa kipato kikubwa cha kila mwezi mwanachama kuliko kile anachochukua kwa ujumla anapoondoka. Na hii ina sababu yake. Sababu moja ya msingi ni kwamba pensheni ile, mfumo wa pensheni ulivyo au malipo ya pensheni yalivyo, kusudio lake lilikuwa ni malipo mbadala ya ule mshahara ambao ulikuwa unaupata wakati unafanya kazi. Ni malipo ambayo mwanachama anatakiwa kuyapata yamfanya aendelee kuishi maisha ambayo hayatofautiani sana na yale maisha ambayo alikuwa anayaishi akiwa anafanya kazi wakati anapata mshahara.
Kwa maneno hayo Njole, iwapo mathalan mimi nilikuwa nalipwa 700,000 ama 500,000 nikistaafu, kutakuwa kuna ukaribiano wa haya malipo ama kutakuwa kuna tofauti kubwa? Sababu hapo ndiko ambako watu wengi wanapata shida.
Kutakuwa kuna ukaribiano. Huwezi kupata, siwezi kusema kwa haraka haraka hapa utapata exactly kiasi gani, lakini kutakuwa kuna ukaribiano wa kile kiasi ulichokuwa unakipokea kama mshahara na kile kiasi utakachokuwa unakipokea kama monthly au kama pension ya kila mwezi, tofauti na ilivyokuwa awali. Kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu kwamba wafanyakazi ambao wametumikia serikali, wametumikia nchi katika maeneo mbalimbali, wanapostaafu wanaonekana wanaishi maisha ambayo ni tofauti kabisa na maisha walioyaishi wakiwa wanafanya kazi na pengine ya kudhalilika sana. Hii kwa kiasi kikubwa ilikuwa inatokana na ule mfumo wa ulipaji wa pension, kwa sababu mwanachama alikuwa anachukua kiasi kikubwa sana kwa mkupuo, alafu kinabaki kiasi kidogo, na kile ndicho ambacho kinagawanywa kwenye malipo ya kila mwezi. Labda nimalizie hili la mwisho la umelizungumzia pia la miaka 12 na nusu, kwamba sasa pamoja na kumpunguzia huku kwenye mkupuo bado hata hiki cha pension ya kila mwezi nacho atapata miezi 12 tu. Niseme nadhani hapa ndipo niliposema kwamba pametafsiriwa tofauti. Pametafsiriwa tofauti. Miezi au kipindi kinachosema cha miezi 12.5, miaka 12.5 ni kwa madhumuni ya kufanya ukokotoaji.
Miaka. Okay.
Ni kwa madhumuni tu ya kukalculate ile pension ya mwanachama, lakini haina maana kwamba mwanachama huyo atapata pension kwa kipindi hicho. Labda niwaondoe wasiwasi, kipindi hiki kipo hata kwenye formula zilizokuwepo kabla ya formula hii mpya, kilikuwepo kwa wanachama wa PPF, wanachama wa NSSF, wanachama wa LAPF, wanachama wa GPF na wanachama wa PSPF. Hawa wa GPF, LAPF na PSPF ni wale walioajiriwa kuanzia mwaka 2014. Ukiangalia formula zao zinaonyesha zina hicho kipengele cha au zina hicho kigezo cha miaka 12 na nusu, lakini haina maana kwamba watalipwa pension ya mwezi kwa miaka 12 na nusu.
12.
Wamekuwa wanalipwa mpaka wanapofariki. Tunao wanachama, Dr. Msigwa atasema, ambao wamekwisha pokea pension kwa formula hizo hizo ambazo zilikuwa zina ama kigezo cha 12.5 au 15.5, lakini wameendelea kupokea pension. Wengine wana miaka 20 kutoka wamestaafu, wengine wana miaka 25, tunao hata ambao wana miaka 28. Kwa hiyo ile 12.5 Dr. Msigwa atanisaidia na atatoa ushuhuda, si ukomo wa kupokea pension, ni kwa madhumuni ya kucalculate pension. Otherwise pension mwanachama atapokea mpaka atakapofariki. Lakini kizuri zaidi kwenye formula hii sasa ni kwamba hata baada ya mstaafu kufariki, wale warithi wake na wategemezi wake wataendelea kupokea pensheni kwa kipindi cha miaka 3, miezi 36, bila kujali huyu mstaafu alikuwa amepokea pensheni kwa kipindi gani.
Nitarudi kwako kwenye hilo hilo ambalo tumeachia la miaka 3.5. Dr. Msigwa, nyie ndo wahusika kwenye hii sheria. Kuna wengine ambao tayari Wamekuwa na mitazamo tofauti ya mapokeo. Kuna ambao wanasema hii itakuwa ni bora kama ambavyo hata Njole ametuainishia, ukiacha wengine ambao walikuwa wanaogopa miaka 12 na nusu, alisema kwamba ni hatari. Ushiriki wenu kwanza ulikuwaje katika hii sheria?
Asante sana ndugu yangu Nurdin. Sisi kwa ujumla tunakiri kwamba tumeshirikishwa kwenye hii sheria, na tunakiri kwa nini? Kwanza niseme hili swala waanzilishi tulikuwa sisi. Ukiangalia kumbukumbu zinatuonyesha Mei Mosi ya mwaka 2004 kwa mara ya kwanza tulitamka hili kwenye Mei Mosi, tukasema tungeomba idadi ya mifuko ipungue, tuwe na mifuko miwili tu, mmoja uwe kwa ajili ya umma, watumishi wa umma, na mmoja uwe kwa ajili ya watumishi wa sekta binafsi. Kwa nini tulisema hivyo? Tulisema hivyo kwa sababu kwanza tulitaka kupunguza gharama ya uendeshaji. Unapokuwa na mifuko mingi, mameneja, ukiwa na mifuko mitano sita, mameneja unakuwa na watano sita, maafisa utumishi watano sita, magari atakayotembea matano sita, nyumba atakazoishi tano sita. Kwa hiyo gharama inakuwa kubwa. Na gharama hii ni hela zetu hizo hizo tunazochangia. Badala ya kurudi huku kwetu tuweze kusaidia kuboresha, gharama ile inatumika kuongeza uendeshaji. Kwa hiyo tukasema moja kwamba kupunguza gharama. Lakini la pili, sisi kama wafanyakazi tuligundua kuna ushindani usio wa lazima wa baadhi ya hiyo mifuko. Nitakupa mfano, mimi nilikuwa nafanya hospitali ya mkoa wa Iringa. Wanapoajiriwa watu wapya, unamuona mtu kutoka LAPF na mtu kutoka PSPF. Wanakuja wanaanza kunyang'anyana, wako wengine wanataka hata kukupa hela, bwana, sasa chukua hii hela uniingizie watu wangu kwangu nini na nini. Sitaki kusema kwamba walikuwa wanatoa hela, lakini nataka kusema sasa unapata taswira kwamba huu mnyukano wa kunyang'anyana wanachama, je, unatija kwa wafanyakazi? Kwa hiyo kupunguza ushindani usiokuwa wa lazima. Lakini pili, tulitaka mafao ya wafanyakazi wetu yaboreshwe. Na utakumbuka hata Mei Mosi yetu ya mwaka jana tulisema uunganishwaji, moja katika kauli mbiu yetu tulisema uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi za jamii ulenge kuboresha manufaa ya wafanyakazi. Lakini jingine tulitaka mfanyakazi anapostaafu alipwe mapema. Alipwe mapema. Kwa sababu mfanyakazi anapostaafu halafu anachelewa kulipwa, anakaa muda mwingi bila kulipwa, inamharibia mfumo wa maisha yake. Kwa hiyo tulitaka wafanyakazi hawa walipwe mapema. Sasa kushirikishwa, nimekupa taswira tu, kimsingi tumeshirikishwa. Lakini masuala ya hifadhi ya jamii tulitaka yaongezeke upana wa kugusa Watanzania walio wengi. Kwa sababu ukitazama katiba ya nchi yenyewe kuna kifungu kinachosema kila raia wa Tanzania atapata kutoka katika hifadhi ya maisha. Sawa? Atapata hifadhi ya maisha yake kutoka hifadhi ya jamii. Kwa hiyo maana yake kama katiba ingetekelezwa kwa 100% na tungekuwa na uwezo, kila Mtanzania alipaswa afaidi hifadhi ya jamii.
Okay.
Lakini takwimu zetu zinaonyesha ni Watanzania asilimia ngapi? Njole anajua. 10 tu. Haizidi sana 10 ndio wanaonufaika na hifadhi ya jamii. Kwa hiyo moja kati ya malengo yetu tulikuwa tunadhani kwamba tupanue uwigo. Lakini serikali imetushirikisha kwenye hilo. Sasa nije kwenye swala amelizungumzia. Niwaambie taswira inaonyesha watu wetu wanapaswa waelimishwe kabla. Moja kati ya matatizo haya ambayo ndugu yangu ameieleza ni kutowaelimisha wafanyakazi na jamii ya Tanzania swala la mabadiliko haya ya kisheria kabla. Nia ni nzuri kabisa. Nia ni nzuri. Huko nyuma tulizoea, hasa wafanyakazi wa sekta ya umma walizoea 50 kwa 50 mapato. Na kwa hiyo wengi walikuwa wanajiandaa kwamba 50 kale ndo anaanzishia, ingawa sisi tunasema kuanzishia shughuli yako, kujengea nyumba, kuanzia mradi, baada ya kustaafu unakuwa umechelewa zaidi. Lakini wafanyakazi wengi walikuwa wanaona ile 50, asilimia 50 anayopata lump sum, kitita anachopata mwanzo, alikuwa anaona ndio kinampush. Kwa hiyo 50 nyingine ndio anakwenda taratibu. Sasa lakini wenzetu wamekwenda mbali zaidi, wamechukua watu wanaitwa actuarial valuation.
Okay.
Wanakwenda kwa tathmini ya kitaalamu ya uhai wa mifuko na mapato yetu. Kwa hiyo walipofanya hiyo actuarial valuation, ikaonekana ili mifuko iwe hai, basi inatakiwa tupate asilimia 25 mwanzoni, na tupate 75, na tumeshirikishwa kwenye mijadala kama wadau. Kwa kweli nikwambie mtangazaji, kwenye wadau hawa jamaa tulitofautiana milango, hao walitokea huko, sisi tukatokea huko. Kwa sababu sisi lile mwanzoni hatukuliafiki. Lakini baada ya kupewa elimu kwa kina zaidi tukaona inawezekana linaonekana kama lina maslahi na lina uhai wa hii mifuko.
Dr. Msigwa, umetaja zaidi ya mara mbili neno elimu. Na hii elimu lazima iwalenge wafanyakazi ambao nyewe mnawasimamia.
Ndio.
Nini sasa mnachokifanya ili kumfanya huyu apate elimu itakayomfanya aridhie hii sheria ambayo sasa imeshaanza kutekelezwa?
Kwanza tumeshirikiana nao hawa jamaa ndugu zetu hawa wa SSRA na serikali, wizara ya kazi yenye dhamana. Tumefanya baraza kuu moja Dodoma. Tumewaambia kwanza ninyi na sisi tumesema kwa sababu hiki ni kitu kipya, ninyi mnakijua zaidi kuliko sisi, njooni mtuelimishe. Bahati nzuri hawa ndugu zetu wamelipia gharama. Na tumefanya mikutano miwili, tumefanya baraza moja kubwa pale la nchi nzima, vyama vyote 13, wajumbe wote wa baraza tumewaita Dodoma. Hawa jamaa wamekuja wameeleza, SSRA pamoja na Wizara ya Kazi wameeleza kwa nini serikali imelenga kufanya hivyo. Tumewambia jamani, hiki ni kitu kipya. Sisi kama wawakilishi wa wafanyakazi inawezekana tunakifahamu, lakini inawezekana tukawa hatukifahamu vizuri. Hebu muje muambie, muwafafanulie, mtufafanulie wenyewe likoje. Wakaja wakatufafanulia. Lakini pia tukafanya semina ya baraza la wanawake wote wa mkutano mkuu, wakatusaidia kufacilitate gharama zile za uendeshaji, wakaelimisha. Lakini bado tuna majadiliano nao. Tunasema wafanyikazi wote, sio baraza tu hilo, sio hiyo kamati ya wanawake tu. Wafanyikazi wako mikoani, wako mawilayani, wako huko kwenye sehemu za kazi. Kwa hiyo bado tunawaomba hawa elimu hii iende mikoani kote huko ili wakaelimishwe hiyo hali halisi hiyo. Kwa maana ya kwamba kama mtu alizoea angetegemea kupata
50.
labda tuchukue kwa hesabu zetu choro value yule aliyofanya kwa milioni 1, mtu aliyekuwa anapata mshahara wa milioni 1 kwa mfumo wa zamani angepata roughly milioni 70, si ni 70 si 80, roughly nasema roughly angepata 70 kumkupua pop, halafu baadaye angekuwa anapata 300,000 kila mwezi, si ndio?
Ndio.
Lakini huyu mtu kwa mfumo wa sasa akistaafu anapata milioni 30.
Okay.
Na so roughly ukienda zinakaribiana lakini na hiyo anapata milioni 30. Halafu baada ya hapo, badala ya kupata milioni 1 ile atapata milioni 600,000, 600,000 au 700,000 nadhani nakwenda hivyo. Kwa hiyo utakuta kwenye ile anayopata ya mwanzo ile inapungua sana, lakini ile ya baadaye inaongezeka.
Lakini huku angalau kumeboreshwa.
Sasa hawa wenzetu wanasema kitaalamu hiyo ni nzuri, lakini sisi tuliozoea tunataka mshiko mkubwa mwanzoni unapoanza ili angalau ukutoe uweze kufanya kitu. Sasa hapa ni elimu, kuelimishana na mtu kuona uhalisia unalala wapi.
Tutarudi kwako Dr. Msigwa.
Asante sana.
Njole, Msigwa ametuonyesha hiyo picha.
Naam.
Inaonekana kuna watu tayari wanahisi kwamba wanaweza wakapatwa na msongo kidogo, lakini kumbe kuna mafanikio kama alivyotolea mfano hapo. Sawa, leo hii anaweza kapata huyo mtu milioni 30 inayokaribia, lakini katika yale malipo ya kila mwezi akafikia angalau kama si chini ya 600,000 na kuendelea, kitu ambacho kinaonekana ni kizuri kwa yule mtu ambaye alikuwa anapata milioni 1 kama malipo yake. Hila milioni 3 hii miaka mitatu nalo limekuwa likileta shida. Hapa mlifikiria nini wakati sheria hii inatungwa na kuona wategemezi waje kupata kwa miaka mitatu?
Asante sana. Uamuzi huu ulifikiwa kwa sababu tayari kulikuwa kumekuwa na changamoto ya muda mrefu. Hapo nyuma ilikuwa mstaafu akifariki na mafao yake yanakoma immediately anapofariki. Tarehe ile ile anayofariki mafao yake yanakoma. Kwa mifuko mingi ilikuwa ni hivyo. Kukawa kuna malalamiko mengi sana kwamba sasa unakuta mstaafu mwingine pengine amepokea miaka miwili, pengine miaka mitatu, anafariki na mafao yake yanakoma wakati huo huo, lakini ameacha wategemezi, ameacha watoto wanaomtegemea. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba yule mstaafu aliyekuwa anapata mapato, kuna watu ambao walikuwa wanamtegemea, kuna watu ambao walikuwa wananufaika na kile kipato, waendelee kupokea kile kipato kwa muda fulani wakati ambapo wanaendelea kujipanga. Hilo kama alivyozungumza Dr. Msigwa kwamba mfumo huu wa ukokotoaji pia umelenga kuimarisha mifuko hii ili iendelee kuhudumia wanachama kwa muda mrefu. Hilo halikuwezekana kwenye utaratibu au kwenye mifuko iliyokuwepo kwa sababu ya mfumo wa ukokotoaji. Ule mfumo wa ukokotoaji, mimi ni mtumishi wa umma, mimi nipo kwenye hiyo mifuko, ulikuwa sio mfumo ambao ni realistic, si mfumo halisia.
Okay.
Ilikuwa si mfumo halisia kwa sababu lazima kuwe kuna ulinganifu wa kile ambacho mwanachama anachangia na kile ambacho mwanachama anapata.
Anapata.
Na kwa sababu huo mfumo haukuwa halisia, haukuiwezesha hii mifuko kumudu kuendelea kulipa mafao baada ya mstaafu kufariki. Ilikuwa ni kwamba mstaafu akifariki sasa mfuko unaona la ni unahema.
Una hema.
Lakini kwa huu mfumo mpya sasa umewezesha kuongeza angalau kuweza mfuko uendelee kuwahudumia warithi na wategemezi baada ya mstaafu kufariki, lakini pia umeiwezesha hii mifuko kulipa mafao mengine mapya. Yameongezeka mafao mengine mapya mawili ambayo pia nayo yamesaidia kupunguza changamoto ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo utaona kwa mfumo huu wa ukokotoaji, kwanza unamhakikishia mwanachama kipato ambacho ni kikubwa, kinakaribiana au kinafanana na kiasi alichokuwa anakipata kwenye mshahara. Lakini pia unawahakikishia wanachama wengine wanaobaki kwamba tutaendelea kupokea pensheni, kwa sababu mfumo uliokuwepo ulikuwa unaifanya mifuko yetu inakuwa desi. Tulikuwa tumefika wakati ambapo Dr. Msigwa anajua, anafahamu, ambapo kuna baadhi ya mifuko sasa kuna wanachama ambao wamestaafu mwaka jana mwezi wa 5 wa 7 hawajalipwa pensheni. Ilikuwa ni aina ya ule ukokotoaji ulikuwa hauendani na uhalisia wa mapato ya mfuko. Kwa hiyo hilo pia limeboreshwa. Kwa kuboreshwa kwa hilo sasa linajibu pia ile hoja ambayo alikuwa ni concern za wafanyakazi kwamba tuwe malipo, wanachama wapate mafao kwa wakati.
Kwa wakati.
Haitoshi kuniambia mimi Njole nitapata mafao 50%, formula yangu inaonyesha nitapata mafao 50%, alafu hayapatikani kwa wakati au hayapatikani kabisa. Kwa mfumo huu sasa umewezesha kwamba wanachama watakuwa wanapata mafao kwa wakati. Na hivi ninavyozungumza kuna wanachama ambao walikuwa hawajalipwa mafao, naamini watakuwa ni mashuhuda. Wameanza kulipwa. Mfuko huu mpya wa PSSF umeanza kuwalipa kwa kasi kubwa, na tunaamini kufikia mwakani mwezi wa 6 wale wote ambao walikuwa hawajalipwa mafao watakuwa wamelipwa mafao, kwa sababu sasa hivi kinachofanyika wanalipwa wale ambao walikuwa mafao, walikuwa wanadai mafao, lakini pia wanaostaafu leo wanaendelea kulipwa kwa wakati.
Kulipwa.
Yote hii imewezeshwa na haya mabadiliko na huu mfumo mpya wa ukokotoaji ulioletwa.
Dr. Msigwa, kwa maneno ya Njole sasa tunaweza tukasema hii ni neema kwa wastaafu.
Kwa upande mmoja ndio, lakini kwa upande mwingine bado hawa akina Njole wanatakiwa waongeze jitihada zaidi. Bado changamoto kadhaa zipo. Kwa upande mmoja ni kweli kwa maana ya sustainability, uwepo na uhalisia. Anachosema uhalisia yuko sahihi kwa ripoti ya wale ma actuarial valuers kwamba mnaweza kulipana hela ghafla vuvu alafu ikaisha, halafu mnabaki hamna hela. Kwa maana hiyo. Lakini kwa maana ya uboreshaji ni lazima hii mifuko mipya iwe more committed kwenye uboreshaji. Na hapo ndipo sisi wafanyakazi tuna mikono yetu tunataka kuweka ushauri wetu. Na sisi kwa nini tuna nini? Kwa nini tunasisitiza? Sisi ndio wenye hela. Hizo hela ambazo hawa wanatunza ni zetu, sisi ndio tunakatwa wafanyakazi. Kwa hiyo tunataka hawa hizo hela zetu wazisimamie vizuri. Pamoja na kwamba serikali ni garanta kwamba ni msimamizi, lakini kwa kweli hizo hela ni zangu mimi, wewe na yeye mwenyewe huyu kama mfanyakazi.
Yeah.
Tunakatwa sisi. Kwa hiyo hizo hela tunataka tuzisimamie vizuri, hela ziende kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo moja, sisi kwenye sheria ile tunataka kushauri uwakilishi wa wafanyakazi kwenye bodi bado hautoshi.
Okay.
Sheria, ukisoma hizo sheria za nini unakuta wawakilishi wa bodi kutoka serikali watano, ni watano, wawakilishi wa waajiri wawili na mwingine wa private watatu, wawakilishi wa wafanyakazi ni wawili. Hapa bado tunaona wafanyakazi kama kuna kitu cha kujadili cha waajiri kule na wafanyakazi huku kule, watakuwa serikali watano, waajiri watatu, wafanyikazi wawili.
Hawajapata wakilishi wa kutosha. Na waajiri watatu.
Kwa hiyo utakuwa wawili against wanane. Serikali nani mwajiri? Tunajua hilo. Kwa hiyo sasa utakuwa against wanane. Hapo tunataka paboreshwe. Lakini ya pili, hii improvement ya kulipa anayosema walipwe, kuna wengine wanasema walipwe jana, walikuwa nani walipwe jana. Hii tungependa iimarishwe zaidi.
Tuwe na uhakika wa mtu. Unajua, niwaambie kilichoko huko, kama mtu anakaa muda mrefu hajapata haki zake, inaleta masikitiko makubwa. Inaleta masikitiko makubwa na inaleta sintofahamu nyingi zisizo za lazima. Na wakati mwingine inaleta watu kuwachukia hawa bila sababu za msingi. Pengine kwa sababu hela hamna, lakini watu wanaanza, ukimwona Njole unajua huyu mimi sipati hela sababu ya Njole tu huyu.
Ndio kikwazo. Na
Kumbe ni mkakati tu, ukiwekwa vizuri basi mambo yanakwenda vizuri, yeah.
mambo yanaenda vizuri. Wakati wetu umetukimbia sana Njole, hebu tumalizie kwa dakika 1.5. Nini sasa mnawaambia hawa wafanyakazi na mwelekeo sasa wa hii mifuko?
Mimi nawaomba wafanyakazi wenzangu, wanachama wa mifuko wenzangu kwamba tuwe watulivu na tuamini kwamba mabadiliko haya yaliyofanywa ni kwa maslahi yetu sisi wanachama. Ni kwa maslahi ya wanachama sisi wa leo, wale wanaoondoka leo na sisi tunaobaki, na ninawahakikishia kwamba mfumo huu uliowekwa sasa hivi unaenda kumnufaisha mwanachama mmoja mmoja, mstaafu mmoja mmoja, mwanachama mmoja mmoja, lakini pia unawahakikishia wanachama wanaoingia leo kwamba wataikuta mifuko hii na itakuja kuwalipa. Kwa hiyo mimi naomba la muhimu zaidi kwamba tuondoe, waondokane na ule uvumi ambao ulikuwa umezagaa hapa katikati kwamba sasa huku tumepunguza mafao ya mkupuo, huku watu watalipwa miaka 12. Hapana, miaka 12 ni kwa ajili ya ukokotoaji, otherwise mwanachama atalipwa mpaka atakapofariki, na hata baada ya mstaafu kufariki warithi wake wataendelea kupokea mafao kwa muda wa miaka 3.
Dr. Msigwa, tumalize maneno mawili ama matatu tu kwa mfanyakazi ambaye nyinyi ndio mnawasimamia.
Kwanza, ndugu zetu hawa watoe elimu. Mtu mmoja aliulizwa vipaumbele vyako, akasema elimu, elimu, elimu. Kutopata elimu sahihi kunaweza kuwa chanzo cha kusintoelewa fahamu nyingi sana. Kwa hiyo kwanza elimu. Pili, sisi bado tunataka wafanyakazi tupewe ushiriki mkubwa kwenye kusimamia mifuko hiyo. Tusipopewa sisi, wakiwa serikali, kwa sehemu kubwa ni serikali, kwa sehemu kubwa ni waajiri peke yao, haki za wafanyakazi haziwezi kuchukuliwa abodi kwa uzuri. La pili. Lakini la tatu, wenzetu wanaopewa dhamana ya kusimamia mifuko hii wajue kwamba maisha ya mfanyakazi wakati wa kustaafu yako kwenye hizo mafao yake hayo ya kustaafu. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu, dhamana hiyo waliopewa waisimamie vizuri. Hizo ni haki na maisha ya watu.
Okay. Ni maneno ambayo anamaliza nayo Dr. Yahya Msigwa. Huyu ni katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi hapa nchini. Maneno machache unaweza ukaliita TUCTA, ambaye leo tulikuwa naye hapa katika Mizani ya Wiki, lakini pamoja naye pia tulikuwa naye Honorius Njole, yeye ni mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka SSRA, ambao wao ndio wanasimamia hii mifuko ya jamii ambayo kwa sasa ipo miwili, mmoja ukisimamia wafanyakazi wa umma na wengine kutoka wafanyakazi wa sekta binafsi. Imekuwa ni fahari kuwa nanyi hii leo, nawashukuru sana.
Asante. Asante sana.
Naam, naitwa Nurdin Selemani kwa niaba ya mwenzangu Jamal Hashim. Ndio tunafikia tamati ya Mizani ya Wiki juma hii, tulikuwa tukiangazia ile hatua ya serikali kuja na mfumo mpya wa malipo kwa wafanyakazi wastaafu, ile ikiwa na maana kwamba pensheni ambayo ilileta ukakasi kidogo, lakini naamini kwa leo utakuwa umeweza kupata ukweli wa mambo ulivyo. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea, na kwaheri kwa leo.